Ule mfuko wa fedha za export levy uliochukuliwa na serikali baada ya kuwa kichaka cha wapigaji. Bodi ya korosho ilifikia mahali ikawa inawaendesha wakulima kwa maslahi yao, utadhani serikali haipo. Ndio maana serikali ikaona ni muhimu kuingilia kati. Dhana ya kukopeshana wakulima kupitia mfuko huu sio hoja kabisa, maana rais amesema mpaka jana zaidi ya bilioni 240 zipo kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo, ambapo ndipo mahali sahihi pa wakulima kupata mikopo. Hoja ya bei za mbolea mfuko kuuzwa ghali, alaumiwe nani? Ndugu wanahabari, ambapo wawakilishi wapo na serikali ilisema 32,000 iweje iuzwe zaidi? Kwa nini wabunge hawakufuatilia kama kweli hoja hiyo ilikuwepo? Kama kuna mtu yeyote au mtumishi anakwamisha jitihada hizi za kufikisha pembejeo za kilimo kwa wakati, mtu huyo ashughulikiwe. Na tunaunga mkono maamuzi magumu aliyofanya Mheshimiwa Rais katika bodi ya korosho. Tunaomba tutumie fursa hii kumtaka Zitto aache mara moja kupotosha kwa kutamka bei ambazo hata yeye hawezi kuthibitisha uhalali wake.